Ashindwe kufanya mambo yake usiku na mchana, kazi yake kunichaiwa mimi, kunichawia mimi tu. Maana yake nini?
Sasa ndo mpige kisu. Mimi usichukue ushauri wa darasa. Kisu.
Nifanyaje?
Sikubaliani na huo ushauri.
Kwa hiyo unanipa ushauri gani wewe?
Mimi sina ushauri.
Sasa kama ndo hauna ushauri tulia.
Ha.
Mimi ndo akazidi kukudidimiza. Wewe huyo umemlia timing bisu ngwe.
Eti bisu.
Ndio.
Una nini?
Sasa hizo
Salama, shikamoo.
Salama. Shikamoo Bitikisa.
baba, vipi hali?
Salama.
Salama. Nawaona wenyewe hapo mmekaa chini. Mimi napenda mnavyokaaga hivyo. Naona sasa mnaenda bombani.
Eh.
Sasa angalieni juu vidaka hapo juu ya chini ya mnazi.
Ah, Bitikisa.
Eh? Haya, mimi napenda mnavyokaaga hivyo wanangu. Haya, mimi nawaacha. Endelee na maongezi yenu.
Haya.
Tayari.
Sijaongea kitu.
Hujaongea kitu wakati uliko pote anajiedit anajitoa.
Nimeongea kitu mimi?
Kwanza mimi sasa niambia habari zako, sijui umeongea kitu. Yaani hapa ndipo roho yangu inapiga. Hata ngopo kasikia kweli hizi habari hizi.
Lakini hajasikia. Si angesema.
Wewe unalo. Kwa bibi akilisikia jambo lakini sio kucheka.
Mimi hata sijasema kitu. Wewe sasa wewe ulisema mbisu. Unalo.
Hajasikia wewe kama unavyosema.
Hajasikia.
Lakini sikiza nikwambie, kwa jinsi ninavyojua mimi Bitikisa, kama kweli angelipata li neno, angeanza hapa hapa kutikisika.
Mnanipa moyo mbisu.
Lazima tungetikisika hapa hapa, bibi yule akae na neno.
Kitu mbisu.
Hii mimi ndo yangu iko hapa. Ah, bibi wewe. Umechukua yangu ushachanganya.
Nimechanganyikiwa na binti.
Leo mwenzangu leo. Kwa nini
Bitikisa.
Abe.
Vipi bibi kujifungia ndani?
Nimeingiza vyombo sasa hivi hapo mwanangu, ndo natoka tena hapo nikienda msa.
Tutakuibia sisi.
Ah, wewe ndio kulitombua.
Shikamoo kwanza. Mama.
Mara vipi hali?
Tatu vitano. Bitikisa. Hujapata ombea wote?
Nimepata umbea. Vipi? Kuna mpya?
Hamna. Yaani ukitaka ombea uje hapa. Ndio maana nauliza. Ukitaka ombea uje hapa, ingawa tunakuja kununua vitumbua, ingawa tunataka kuja kusikia ombea.
Ah, kila siku kama kawaida.
Kama kawa.
Na hapa ndo kwa Bitikisa, lazima niwatikise.
We tena ushindwagi na kitu.
Ah. Sishindwagi na kitu. Lakini kwanza
Hebu kwa taarifa maana siku ile ulipika vitumbua. Vitamu. Maana kuna siku ulipika vitumbua Bitikisa vieleweki. Michanga michanga.
Hamna, leo vizuri mwanangu.
Vitamu. Kasukari unapata bure.
Hamna. Najua tena sasa hivi biashara kuipendezesha mwanangu ndio ipate kuchangamka kutoka.
Kweli. Naambia. Hujapata story yote yani kwa jana usiku nini? Maana wewe mama story.
Ndio.
Bibi Tikisa.
Yaani jana katika mchangano wangu wa akili pilika pilika zangu zote jana jana yani gazeti alikukamilika jana.
Kweli. We masiara.
Nimepambana jana.
Uradi. Oh.
Kawaida yangu.
Oh.
Hao wanakuja kunichokoza kwa makusudi. Kama una mpya basi niambie mwanangu.
Yaka.
Na ukivipata barabarani huko mitaani unaniletea, mimi naunganisha tena.
Mimi naweza. Ila lakini nataka uje uniajiri kazi.
Kumbukumbu inanijia.
Wewe tena.
Nilitaka kusahau sasa.
Nitaka nishangae. Wewe Bitikisa.
Hatari. Na jana usiku muda natoka kwa Mungu hapo dukani. Nikamuona mbaba ana mke. Yule mbaba namjua hadi mke wake. Ila sura yake nilipotea.
Huyo mbaba huyo.
Yaani sura ilinipotea.
Huyo mwanamke?
Wote sura sikuwaona. Usijua akiiba tena hapo nyuma.
Mitaa gani? Hatari.
Lakini kama atapita yule baba mitaa hii, kwa sababu nilimaki nguo za yule baba.
Oh.
Ila mwanamke nimechunguza, Sikupata fununu, ila yule baba yule kama atapita na zile nguo za jana, nitakwambia ndo huyu. Nguo alizovaa na
Oh, Bibi Tikisa.
Oh baba.
Za asubuhi.
Salama vipi?
Safi kwema.
Salama kwema?
Oh.
Baba mzima?
Ah, mzima naona upo.
Kama kawaida.
Poa, Doli. Mambo?
Poa.
Mzima? Naona upo. Haya, baadaye jamani.
Haya. Kisha nijia fununu. Umeona? Kidume chenyewe ndio hichi cha jana.
Ndio yule.
Eh?
Si alikuwa na nani?
Alikuwa na nani? Yaani katika kupepesa jicho lake na la kwako. Yaani na mimi nilivyokuja kuchunguza jana ulikuwa na wewe mzigo. We, nakwambia ulikuwa na wewe.
Umeangalia vibaya.
Haki ya Mungu na yule mkaka na wewe nimekuona kabisa jinsi mnavyosalimiana padoli mambo.
Oh.
Wewe unajibaragwa baragwa.
Mimi niweza yule mume wa mtu.
Bitikisa mimi ndo Bitikisa nataka nitawatikisa.
Sio mimi. Yaani wewe umeangalia vibaya, sio mimi. Yule pale mume wa mtu yule mimi nitembee naye.
Nimeangalia vibaya. Hivi mwanangu macho yame mekundu fikiri mimi navuta bangi mwanangu wala nalala chanjani mimi ndo utu uzima wenyewe. Sasa nisubiri nafikisha ujumbe kwa mke wangu.
Sasa mwambia mkewe ili iweje sasa?
Unataka vipi?
Mimi ndiye nilikopo mimi, lakini usiende kumwambia mkewe ili unifichie siri yangu.
Siri na kwa watu watatu. Eh?
Sasa nanili mimi si kama mjukuu wako ni mwanao.
Nifanye nini?
Bitikisa na wewe.
We. Tena kwa taarifa yako nataka unishike hivi vitumbua vyako.
Sasa wewe unaenda wapi?
Mimi naenda kwa uko yako, naenda kwa mke wako kumwambia niangalie vitumbua.
Jamani, hata nguo vipi? Mtume. Mkewe asikie yule. Oh! Hapa tena hapa sio pa kukaa. Eti mimi tena mimi. Mkewe
Ambaye anayejua kuhenzi na mwenye kuhenda upenzi. Mpenzi asiyokuwa na mahaba ya kishenzi ndiyo wangu niliokuwa na msaka henzi na henzi. Wanauliza umenipa nini wewe? Waambie tamu yako nyama ya ulimi ndio umenikosha hoi mwali.
Sasa hizi jamani.
Salama kwema.
Kwema, naona mmependeza.
Ndosha unaenda katangaza. Maana naenda kujua.
Tena
Ndio, kwani sikujui?
Au sio?
Sasa sikiza, mimi na jambo langu.
Vipi tena?
Nikija kwako mimi nitatia voko zangu.
Nipe hizo voko zako ambazo nataka kutia wewe yaani unataka unisifie au sio?
Ah ah, wewe tena hujui kama nataka nije kwako.
Ah.
Nini sasa?
Kwa hiyo jana naona kitu kile.
Bibi Tikisa.
nilikuwa natafuta buku langu mwanangu.
Tikisa unatafuta buku katika viambaza vya watu. Buku hilo buku la aina gani?
Vitumbua vyangu vimetoka.
Ah, Bibi Tikisa bwana, acha mambo yako bwana.
Nyumbani salama.
Kwenye kiambaza buku unaitafuta eneo hili, buku lako unaitafutia hapa.
Yaani baba ukipotelewa na kitu kuvurugwa ni lazima. Watu wanapotelewa magari wanatafuta mfukoni kwa suruali.
Au Bibi Tikisa bwana, mambo yako bwana.
Hii?
Gari mtu anatafuta kwenye mfuko wa suruali.
Ndio. Eh.
Haya bwana Bibi Tikisa.
Vipi nyumbani? Kwani leo naona uko peke yako, mkeo yuko?
Ah, mke wangu mimi nimemwacha nyumbani.
Kweli?
Nimemwacha nyumbani mke wangu anagalangiza.
Malosti.
Malosti. Bibi Tikisa bwana.
Kama naona.
Eh?
Haya. Angalia hapa.
Wapi? Sasa hapa niangalie nini sasa Bibi Tikisa? Niangalie nini Bibi Tikisa? Nini sasa unachonionyesha?
Shaondoka.
Kaondoka nani sasa? Afu wewe bibi wewe nisikilize kwanza. Wewe bibi wewe nisikilize. Usipende kugombanisha watu wewe bibi wewe. Mimi nakujua tabia zako sana tu wewe bibi wewe. Yaani umekaa una kazi ya kufanya mchana kama uwapo unakaa tu unafuatilia fuatilia mambo ya watu.
Hakuna mwanangu.
Jiangalie wewe bibi wewe muone kwanza. Njoo tuna nini sasa? Kuna nini hapa cha kuangalia? Angalia sana wewe bibi wewe. Fanya mambo yako yanayokusibu. Vipi wewe bibi wewe?
Namuogopa sana mkorofi, lakini mimi nilimchukulia poa. Lakini ninavyoona kimya hii, mimi atanichukulia.
Yaani ukorofi kwa kitu cha mtu, utafanyaje ukorofi?
Jamani nawaona. Na mwanawe.
Karibu.
Niambie bibi.
Tikisa wewe.
Nalo shoga yangu, karibu.
Bibi salama.
Salama.
Vipi mwanangu? Dada.
Oh.
Si umwambie mwanao si ndio huyu?
Nimwambie nini umeanza?
Nini si ndio umwambie leo siku si ndio hapo tena akatoka mwenye nyumbani kwake kaja akakufuata, mwambie. Ndio pazuri leo hapo pa kumwambia mwanao.
Habari gani? Tikisa. Si mimi niambie mama.
Hujui mama yako habari zako zote kwa kina Samira. Bibi wewe huolewi kwa sababu ya uchafu, kwa sababu ya nani ujeuri, kutwa kuzurura kulanda na njia kazi ya umalaya. Mama yako anajitusha kichwa kwa kina Samira.
Hey.
Eh? Mwambie sasa mwanao ndo huyu.
Kwa hiyo mama, mimi ninavyokuja hapa mama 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 nakufanya kama mangu mzazi. Leo hii wewe unachukua maneno yangu mimi ya unafiki unaenda kunitangazia mtaani. Kweli mamangu? Eh? Ndio unavyonifanyia hivyo lakini mimi mbona nakufanya kama mama yangu nakuja kuomba ushauri mama hivi na hivi eh?
Mwambie.
Leo hii mamangu wewe unanifanya kama hivi kweli, ushanitangazia ubaya kote napita mimi jamani, sura yangu mimi naiweka wapi?
Yaani wewe mwanangu unaona ya kwangu tu, ya kwako wewe uyajui. Ya kunambia mimi mchawi, nikuchawia lini?
Mimi
Wewe umemwambia nini Bitikisa? Sasa mimi mchawi ndo nakulaga wewe sababu uolewi.
ndo nimesema hivi.
Umemwambia?
Ndio umesema.
Ah, hujui eh? Muulize Bitikisa kaja kunambia hapa.
Kwani hujasema? Kwani si vipi?
Nilikuchawia lini mimi?
Unastuka nini? Kinachokustua kitu gani? Uyajui? Eh?
Kumbe huyu Bitikisa kuja hapa unasema unatikisa wapi? Yaani shida yako kumbe kuja kutuzalilisha sisi, kuja kutugombanisha, si ndio hivyo?
Jui. Siku ile tunafua jamani, mwenzenu nikwambieni hehe. Mwenzenu mimi mama yangu ile nampenda lakini mama yangu mchawi. Hujasema wewe?
Wewe Bitikisa wewe.
Tuko kisimani tunafua Bitikisa wewe. Kwa ulikuwa unakusudia unaongea hivyo kwa sababu gani?
Kwa kweli hapa nishaelewa jambo.
Mwanangu na mwana kuja hapa kutaka ushauri, kumbe ushauri wa unafiki. Kwa kutangaza mtaani mimi mchawi.
Tena hapo jamani.
Sikiliza nikwambie mimi huyu Bitikisa unaenda wapi Bitikisa?
Kwa helini.
Unaenda wapi? Kaa.
Bitikisa unaenda wapi? Tena ukae hapo kitako. Kaa hapo kitako. Au unaenda wapi?
Ukae ukae.
Sikiliza nikwambie mama. Kumbe huyu ni yake kutugombanisha sisi.
Huyu adui Allah, adui Rasuli.
Bitikisa, kumbe wewe umekuja hapa ni yako kutugombanisha sisi.
Kwa hiyo unaona kama mimi ninakwambia ya huyu ninakuongopea, nakugombanisha. Sasa chunguza.
Ah.
Wewe
Kumbe nimeshapata.
Una mwaka ngapi? Wadogo zako mbona washaolewa?
Umesikia mamangu? Umesikia?
Umeshaolewa?
Nimeshakusoma kumbe wewe nia yako kuja hapa kuja kutugombanisha sisi.
Umenisoma mie?
kuolewa ataolewa, una tahaya.
Bitikisa mkubwa mzima jamani, una taa dogo.
Mzee mzima kazi yako kugombanisha gombanisha watu mtaani.
Mama, huyo tushakustukia huyo.
Tumekuchoka. Hilo zee zima halina hata haya.
Ah, bibi wewe twende mbele na kurudi nyuma. Bitikisa kusema kweli huaga haongopi. Eh? Maanake ili swala uliongea mimi limeniuma. Japokuwa nimemtoa hapa kiseleza, sijui umenielewa.
Kushinda mimi.
Kushinda mimi nini? Yaani wewe mamangu tunakuja hapa kama sasa hivi hapa nimekuja nimekushauri sijui nienda kwa mama nani eh?
Wewe.
Umenishauri vizuri. Kumbe ukitoka hapa si hasara wewe ukatoka hapa kaenda kwa mama kwenda kumwambia maneno kibao kwa sababu gani mamangu anafanya mambo kama haya?
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie na wewe nao. Kwa sababu mimi mama yako nakupa ushauri mangapi? Leo ukanitangaze mimi mchawi na kufanyia msaada mimi nakwambia mwanangu yule mwanamume ina maana mimi nishakuwa mchawi kwa kukupa wewe mawazo au sio? Nakuuliza mimi nishakuwa mchawi ina maana kusaidia kwangu kote yule bwana singekuwa anakudumia sababu na mimi nishakuwa mimi mchawi unaacha kuolewa.
Yaani
Ya nani anauma? Nakuuliza mwanangu, afadhali mimi ndio hivyo. Ya nani anayeuma? Mimi niambiwe mchawi nimemloga nani? Unahakika tunapologa basi tulikuwa tuko wote tunaloga.